Sasa yafuatayo kwa kata ya Kashai. La kwanza, mwenyekiti, upande wa elimu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi Kashai, kuanzia shule ya msingi Mafumbo. Amejenga vyumba vitano vya darasa kwa shilingi milioni 100, vimemalizika mwenyekiti, na vinatumika. Kwenye bajeti hii viko vyumba 7 vitajengwa kati ya Jambo Bukoba na manispaa ya Bukoba. Manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo Jambo na manispaa wanashirikiana, itakuwa ni sawa sawa na shule mbili mwenyekiti, kasoro vyumba viwili. Haijapata kutokea. Lakini mwenyekiti, Kashai ni kubwa. Huwezi kuwa unaongoza watu, watoto wa watu wadogo wanatoka kule Kilimahewa, Kashenye, Ihungo, wanakuja kusomea hapa Kashai. Kisindi ni mbali. Kazi ya diwani ni kubuni na kumshauri mbunge wakasimamia. Kwa hiyo tunazungumza mheshimiwa mbunge, sasa tunajenga shule mpya Kashenye ambayo itabeba vijana Kilimahewa, Kisindi, lakini pia na maeneo mengine ili kuboresha swala la elimu. Mwaka huu mwenyekiti, tunajenga shule ile. Mwenye fedha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mwenyekiti, toka 2019 na mpaka 2023 mpaka sasa tumejenga vyumba 12 Kashai Sekondari sawa na shilingi milioni 240, ni pesa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mwenyekiti, katika upande wa elimu hiyo hiyo tumejenga vyuo matundu 14 sawa na milioni 14,300,000 shule ya sekondari Kashai, ni pesa ya manispaa ya Bukoba. Lakini mwenyekiti, katika ujenzi wa madarasa pia, baada ya kuonekana tunaendelea kupambana, bado pia mheshimiwa mbunge amesema zoezi lake vizuri, akaongea na waziri chini ya jemedari mheshimiwa rais wetu, Kashai tumepata milioni 240, tumejenga vyumba 12 vingine mwenyekiti, vimekwisha, vinasubiri kutumika. Lakini mwenyekiti, isitoshe Mama Samia akapiga mwingi zaidi, tumejenga shule mpya sasa mwenyekiti ya sekondari na tumeita jina la Samia Secondary School, imemalizika tayari wanafunzi wanasoma. Ndugu mwenyekiti, upande wa elimu nafikiri kwa muhtasari nimegusa. Yamefanyika mengi, lakini ninachoweza kusema ni kwamba Kashai sasa hatuna deni. Na upande huo mwenyekiti, tumesaidia sana na mheshimiwa mbunge mambo ya madaftari, mambo ya uniform, mambo ya viatu kwa watoto ambao hawana uwezo. Tumefanya na mheshimiwa mbunge alipokuwa Bukoba. Upande wa afya mwenyekiti, tumekuta Kashai ina sehemu moja au chumba kimoja cha kuzalia kina mama. Tupokea na mheshimiwa mbunge tukasema haiwezekani. Tumejenga odi mpya milioni 50, ni pesa ya halmashauri ya manispaa ya Bukoba kwa ajili ya kusaidia akina mama wajawazito. Lakini tumeweka vitanda vipya havijapata kutokea. Kwa hiyo kina mama wanajifungua vizuri sana. Kwa hiyo vijana, shughulikeni kwa nidhamu, odi ipo ya kujifungulia kina mama. Vijana wewe. Lakini mwenyekiti, tumeweka shedo na pepi kwenye zahanati ya Kashai. Tumejenga chumba cha dawa halmashauri ya manispaa ya Bukoba ili dawa ambazo zinapatikana kwenye zahanati zipatikane kwenye duka lile. Lakini mwenyekiti, tumejenga uzio mzuri na kwa sasa tumejenga vyoo kwa ajili ya M na K kwa ajili ya walemavu. Vimemalizika. Kwa hiyo Kashai kwa sasa hivi walemavu wana haki ya kutibiwa. Mwenyekiti, upande wa afya tumefanya mambo mengi sana. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi. Tuendelee kumwambia Mheshimiwa Rais dua njema mama wa watu. Ametupa shilingi milioni 560 mpaka saa hizi kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kipya cha Kashai. Mwenyekiti, kwenye sherehe za CCM tarehe 3 tunakwenda kuzifanyia pale ili wewe na viongozi wenzio wa wilaya mzindue kituo cha afya pale Kashai. Milioni 500 oye! Mama Samia oye! Lakini mwenyekiti, mambo ya barabara tumejenga mengi sana. Kwenye bajeti ya mwaka 2022 tupata jumla ya shilingi milioni 177 kwa ajili ya barabara. 22/23 tumepata bajeti ya milioni 389 kwa ajili ya barabara. Kwa hiyo kila sehemu tunabomoa, Kisii tunajenga, Kashenye mtakuja maeneo mengine. Mabarabara mwenyekiti tumejenga ya kutosha. Lakini mwenyekiti, upande wa TASAF nikuta mitaa minne haina TASAF, mitaa 9 hivi mwenyekiti, Kashai yote ina TASAF. Tumeingiza kina mama wanaendelea kupata huduma na watu ambao wana uwezo, vijana, kwa ajili ya kusaidia kujikomboa na swala la umaskini. Mwenyekiti, tumefanya mambo makubwa. Tumetoa fedha kwa ajili ya vikundi vya kina mama na kina mama, vijana wenye ulemavu. Na hapo niwaambie watoto wangu, hivi naongea na nyinyi, tumeshatoa fedha Kashai zaidi ya milioni 200 mwenyekiti, zaidi ya milioni 200.
Zaidi ya milioni 200. Sasa tukifika hapo inakuwa ni siri, anayechukua asemi na ambaye hajapata asemi. Lakini mimi najua mmechukua, lakini haki yenu kuchukua, ili mradi mchukue mfanye kazi na baadaye mfanye nini? Mrejeshe. Hapo ndo kuna ugomvi hapo. Kwa hiyo nataka niendelee kuambia vijana wangu wa Kashai, ombeni fedha, zipo, fedha ni za kwenu, zipate, pambana, rudisha, mwingine achukue kwa ajili ya manufaa yetu wote. Mwenyekiti, mambo ni mengi, muda sio rafiki. Lakini pale Kahororo Sekondari, mwenyekiti, tumekarabati mabweni ya vijana, japo na changamoto ya bweni. Kwa hiyo mwenyekiti, kila sehemu mambo tumefanya, tumepeleka nguzo steel maeneo ya Rome, Mheshimiwa mbunge amesisitiza pale kwa ajili ya kuendesha nishati kule ya umeme vizuri Rome. Lakini pia mwenyekiti, yani tumepambana kadri tulivyokuwa tunaweza.